Dini ina daraja tatu kuu. Daraja la kwanza ni Uislamu, kuwa tayari kumridhisha Mungu ili upate salama. Daraja la pili ni imani, kuwa tayari kuongozwa na yale yaliyoletwa na mitume, wala sio fikra zako au fikra za watu wengine. Daraja la tatu ni ihsan, kufanya wema. Hizi ndizo daraja tatu za dini ambazo yeyote mwenye kutaka salama kwa Mola wake hapana budi ajilazimu kuzifuata. Uislamu ambao ni daraja la kwanza ndiyo tutauzungumzia hapa. Una nguzo tano: kumwamini Muumba na ukashahidilia ukasema ashhadu, nashuhudia alla ilaha illa Allah, kwamba hapana apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu, pia nashuhudia anna Muhammadan, kwamba Muhammad Rasulullah ni mmoja wa mitume waliotumwa na Allah, hastahiki kuabudiwa, bali na yeye anamuabudu Allah kama walivyoabudu mitume wengine. Ibrahim aliabudu Allah, Nabii Yesu aliabudu Allah, Zakaria aliabudu Allah. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ndiyo hiyo, shahada mbili. Nguzo ya pili ya Uislamu ni kuswali swala tano kwa wakati wake uliopangwa. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka inayotolewa kila mwaka kwa wale wenye mali na kutoa sadaka inayotolewa kila unapowezeshwa. Hata wewe kama ni maskini, ni juu yako kutoa sadaka kuwasaidia watu wengine. Nguzo ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani, ukafunga swaumu mwezi mzima kwa yeyote ambaye ana afya nzuri. Nguzo ya tano ni kuhiji kwenda Makka kufanya ziara ya Al-Kaaba, jengo lililoasisiwa na kuanzilishwa na Nabii Ibrahim. Hizi ndizo nguzo za Uislamu.
Tuna sita hapa, fuatilia somo hili bado laendelea.